Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Haya, soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu. Haleluya! Kweli kabisa, Tanzania kwa Yesu inawezekana. Haleluya! Hakuna neno gumu linalomshinda Mungu. Kazi ya kuhubiri ikifanywa na Roho Mtakatifu, haogopi na hashindwi kitu chochote. Haleluya! Sasa tunajaribu kufundishana kwa sababu kwenye Yohana ile 8:31-32 inasema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya! Tunatafuta kila njia uweze kuwa huru. Haleluya! Hebu mwambie jirani yako, inatafutwa kila njia, kila hila, kila ujanja, kila ukweli, kila nguvu mpaka uwe huru katika jina la Yesu. Haleluya! Mpaka tutakuwa huru tu. Tumedanganywa kiasi cha kutosha, tumetishwa kiasi cha kutosha, tumeonewa kiasi cha kutosha. Sasa ni wakati wetu wa kuwa huru kupitia neno la Mungu lituweke huru. Haleluya! Na neno la Mungu tulisema ndio Yesu Kristo. Neno na Mungu ni kitu kimoja. Utaifahamu hiyo kweli na kweli itakuweka huru. Na mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Haleluya! Sasa kabla sijaanza kufundisha hili somo, ninatamani uelewe Ukristo ni nini. Haleluya! Watu wengi wanadhania Ukristo ni dini iliyo kinyume na Uislamu. Watu wengi hata wanapopambana nchi zingine wanagombana Waislamu na Wakristo, wakifikiri Ukristo ni nini? Ni dini. Dini zipo, sio kwamba hamna. Upagani upo, sio kwamba hamna. Lakini dini yoyote ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, na hakuna mpango wowote wa mwanadamu unaomtafuta Mungu ambao utampata Mungu. Hamna. Haleluya! Hakuna mpango wowote wa mwanadamu kupitia elimu, kupitia uzoefu, kupitia habari za kusikia ambao utafanikiwa kukutana na Mungu. Haupo. Sasa Ukristo ni mpango wa Mungu kumrudisha tena mwanadamu kwenye maisha ya raha milele. Na maisha hayo yanaanza sasa hivi ukiwa katika mwili, halafu yanaendelea mpaka ukitoka katika mwili. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kumsaidia mwanadamu aishi maisha ya milele. Haleluya! Ni maisha ya nini? Ya milele. Sasa kichwa cha habari kinasema uzima wa milele. Kiingereza chake ni everlasting life au eternal life, au Kiingereza kingine inasema living forever. Living forever. Sasa lazima tufafanue uzima ni nini. Uzima ina maana ni uhai, ni kuwa salama, kuendelea kuishi. Ndio uzima. Uhai, kuwa salama, kuendelea kuishi.
Au uzima maana yake kinyume cha kifo, kinyume cha mauti. Haleluya! Ndio maana neno uzima, kuendelea kuishi, kuwa hai, kuwa salama, ndio maana neno uzima. Sasa milele maana yake nini? Milele ni kutokuwa na kikomo, kutokuwa na mwisho, endelevu. Ni milele na milele na milele na milele, hakuna kufikia mwisho. Haleluya! Kwa hiyo ni Ukristo tu unaweza kumuingiza mtu kwenye maisha ya milele. Hakuna mpango mwingine, utaratibu mwingine, elimu nyingine inayoweza kukuingiza wewe kwenye maisha ya milele isipokuwa neno la Mungu peke yake. Haleluya! Na lazima tufundishe neno la Mungu ili usiishi kama unavyofikiria wewe, usiishi kama vile ulivyosikia watu wengine wanasema, usiishi ulivyosikia wanadamu wanasema. Ishi kama neno la Mungu linavyosema, ili mtazamo wako wa mambo, mtazamo wako wa maisha, maamuzi yako katika maisha yako yawe yanatumia neno la Mungu. Uyatazame maisha kama Mungu anavyoyatazama. Haleluya! Uyatazame maisha kama Mungu anavyoyatazama. Usiyatazame kama akili yako inavyotazama, inavyofikiri. Usitazame maisha kama kilichokupata kwenye mwili wako. Usitazame maisha kama kilichokupata kwenye familia yako. Usitazame maisha kama kilichokupata kwenye ndoa yako. Usitazame maisha kama yaliyokutokea kwenye biashara. Haleluya! Pima maisha kama Mungu anavyoyatazama. Utajikuta uko salama siku zote. Utajikuta unayo maisha milele. Haleluya! Sasa kumbukeni kwenye Warumi 14:7 inasema hakuna mtu aishie kwa nafsi yake wala anayekufa kwa nafsi yake. Ina maana unapoishi kuna nguvu inasaidia uendelee kuishi. Hiyo ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Na mtu anapokufa kuna nguvu inamfanya afe. Hiyo nguvu inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anaruhusu uendelee kuishi, na Mungu anaruhusu akitaka ufe, anaruhusu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu huyu anayejua, anayeyatazama mambo kama neno lake linavyosema, maana analiangalia neno lake apate kulitimiza, anaelewa ni namna gani wewe utapata raha. Ndio unaona kuna mahala amealika watu kwenye Mathayo ile 11:28 mpaka 30, kila siku huwa tunasema hili neno. Amealika, amesema hivi, nyi watu njooni kwangu, peke yenu hamtaweza. Ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, ili niwapumzishe. Lakini sharti ni hili, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, muelewe namna ya kuishi salama. Mimi ni mwalimu kupita shule, kupita chuo, kupita college yoyote. Mkishajifunza mtakuwa mmeifahamu kweli na mtajiunganisha na maisha yangu. Hapo mtapata raha ndani ya nafsi zenu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nira yangu mimi Mungu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira ya shetani na mzigo wa shetani ni mzito. Haleluya. Hasa ndio maana tumeweka mistari ya Biblia hapa ili itusaidie kutathmini hivi huu uzima tunaosema ni nini na unatoka wapi?
Uzima unatoka kwa Mungu. Mungu ndiye alianzisha uzima. Mungu ndiye alianzisha maisha yako, na anajua ni namna gani ya kuyaendeleza, namna gani utapata raha, amani, furaha, ushindi, mafanikio kwenye dunia hii na baadaye kwenye maisha ya milele. Haleluya. Sasa kwenye Kumbukumbu 30 mstari wa 19 mpaka ule wa 20, Mungu anaapa, anatoa kiapo. Anasema hivi, nasoma katika jina la Yesu. Mstari wa 19, Kumbukumbu 30. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Haleluya. Mungu anajiapiza, anaapa mbele za mbingu na mbele za nchi kwamba yeye Mungu ameweka vitu vyote. Kaweka uzima, kaweka na mauti, kaweka baraka, kaweka na laana. Sasa yeye anasema chagua wewe mwenyewe. Haleluya. Uchague nini? Anakuelekeza, anaogopa utakosea. Mungu anaogopa nini? Utakosea. Haishii hapo. Kwenye mstari wa 20 anasema hivi, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake, kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu, Isaka, Yakobo kuwa atawapa. Haleluya. Mungu ameweka wazi kila kitu. Sijui watu watakapoenda kwa Mungu watajitetea nini, kwa sababu Biblia inauzwa kila mahala, na Biblia bado zimejaa bookshop kila mahala zinauzwa, na kuna watu wanazo mbili mbili, tatu tatu. Anatafuta mtu amgawie Biblia ya kwake. Kushikamana na Mungu, kuelewa alichosema, kutii alichoagiza Mungu ni faida tupu, ili watu wawe hai, wawe na uzima na waishi siku nyingi. Haleluya. Mtu yoyote ambaye haelewi neno la Mungu, hajawahi kusikia au hajawahi kufundishwa akafafanuliwa vizuri, usalama wake ni mdogo sana. Uwezekano wa kufa ni mkubwa, kwa sababu anafanya vitu vinavyoweza kumuua kirahisi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Utii peke yake ndio unaweza kufanya mtu aendelee kuishi siku nyingi. Haleluya. Sasa maisha yetu, Mungu hataki tuishi peke yetu, anatuona tutakwama. Anavyotutazama sisi na anavyotazama maisha Mungu, anaona kabisa peke yetu, bila kushikamana na yeye, bila kuelewa maelekezo yake, anajua kabisa tutakwama. Siku zetu zitakuwa chache na hatutafanikiwa na tutakuwa kwenye laana. Sasa anataka tuishi, tuwe na uzima, tuwe na baraka na tufanikiwe kila eneo kwa kushikamana naye. Sasa ndio maana alipotazama hapa duniani aliona wanadamu wote wameshindwa, wote. Ndio unaona akamtuma mwanawe wa pekee anayeitwa Yesu ili aje hapa duniani atuelekeze vizuri namna ya kufanya na atupe huo msaada wa kuupata huo uzima, kuupata huo uhai, kuishi kwa baraka, kuishi kwa mafanikio na kuishi siku nyingi. Haleluya. Kwa hiyo uzima ni kuendelea kuishi, na uzima wa milele ni kuishi milele bila kufa, kwa sababu maisha yamegawanyika sehemu mbili. Kuna maisha katika mwili na kuna maisha katika roho. Haleluya. Katika mwili Unaishi miaka chini ya 120, halafu unatoka unakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kule kwenye ulimwengu wa roho, anayekwenda jehanamu inaitwa mauti ya pili. Anayekwenda mbinguni ndio anakuwa ameingia kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo jehanamu ni mauti ya pili. Kuna mauti mbili, unakufa katika mwili na unakufa tena rohoni. Haleluya. Kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 20 mstari wa ngapi? Mstari wa 14. Haleluya. Ufunuo 20 mstari wa 14 unaonyesha kwamba kuna mauti ya pili. Unakufa katika mwili, alafu ukipelekwa jehanamu ya moto ni mauti ya pili. Lakini sisi ambao tumepata neema ya Mungu, unaishi miaka mingi kwanza ukiwa katika mwili, halafu unaingizwa mbinguni, ni uzima wa milele. Haleluya. Sasa nasoma Ufunuo 20 mstari wa 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Naongeza na mstari wa 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Watu wote watakaotupwa kwenye ziwa la moto, maana yake wamekosa uzima wa milele, wamepata mauti ya pili. Maana yake mauti ya kwanza unakufa, unatoka katika mwili, alafu roho yako ikitupwa jehanamu ya moto ni mauti ya pili. Sasa sisi tunazungumza kitu kingine tofauti ya hicho. Haleluya. Ndio unaona Mungu Baba anamtuma Yesu Kristo kwenye Yohana hii 3:16 ili aje hapa duniani atusaidie, maana hatuwezi. Nasoma katika jina la Yesu. Nasoma katika jina la Yesu Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukristo manake ni Yesu Kristo. Ameleta Ukristo ili atusaidie sisi kuwa na uzima wa milele. Katika mwili tuishi bila mapungufu, bila magonjwa, bila migandamizo, bila mateso. Ndicho alicholeta Yesu Kristo na ndicho Biblia inachosema. Haleluya. Yesu Kristo amekuja ili tusipotee, tuwe na uzima sasa na baadaye tusiende jehanamu ya moto, tuingie mbinguni kwenye uzima wa milele. Sasa uzima unaanza sasa. Hebu mwambie mwenzio, uzima unaanza sasa. Maana yake ni kuishi kwa kusaidiwa na Mungu bila mapungufu, bila kuonewa, bila magonjwa, bila mateso, bila kugandamizwa, bila mapepo, bila shetani. Ndio uzima. Haleluya. Sasa ndio maana kitu usipofunuliwa huwezi kujua, na chochote ambacho hujui huwezi kukipata, maana hutasema usichojua. Sisi tunayasema haya kwa sababu tumefunuliwa na tumeyajua. Kumbe hatuji hapa kanisani bure, tunakuja kupalilia uzima wetu, tunakuja kupalilia uhai wetu, tunakuja kupalilia maisha yetu. Niliwahi kufundisha zamani kweli kwamba kama ambavyo tunachaji simu ikiishiwa chaji, si mnajua simu huwa zinachajiwa, ikiishiwa chaji, ukiiacha bila kuchaji utapiga simu au utapokea simu? Sasa hapa umekuja kuchaji simu yako. Haleluya. Sasa ni wewe umekuja kuchaji uzima wako, uhai wako, mafanikio yako, baraka zako, ulinzi wako umekuja kuonekana mbele za Bwana. Kwa hiyo umekuja kuunganisha ile chaja kwenye uzima halisi wa wapi? Wa mbinguni, ambao unapitia kwenye neno. Haleluya! Sasa unapokosa, kama umeishiwa chaji, baadaye simu haipigi, au ukipigiwa haipokei. Haleluya! Yule aliyekupigia atasikia tu mtu huyu hapatikani. Na kama mtu huyu hapatikani, maana yake yuko wapi? Amepoteza uhai, amepoteza uzima. Ndugu zanguni, kuja kanisani ni kitu cha thamani kweli kweli. Umekuja kuunganisha chaja yako ili uzima wako uchajiwe, uhai wako uchajiwe, maisha yako yachajiwe. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kama wewe huji kujichaji kwa Mungu upate uzima, ni hatari kweli kweli, kwa sababu Yesu Kristo hakufungua dini. Tena dini ndio ilimuua Yesu. Yesu na dini hawaelewani. Hata mimi Amiki hapa na dini hatuelewani. Mimi na madhehebu hatuelewani. Mimi naelewana na Mungu na Mungu anaelewana na mimi. Kwa usalama wangu mimi nalazimika kuelewana na Mungu ili niishi miaka mingi, niishi bila kuonewa, bila kugandamizwa, bila kuumwa, bila ugonjwa, bila tatizo, bila shida. Haleluya! Hasa na wewe ndio nakujenga mjengo huo. Hapa tunatafuta maisha, tunatafuta uhai, tunakuja kung'oa vile vitu ambavyo shetani amepanda, ambavyo Mungu tu ndio anaweza kung'oa. Dunia inaweza ikashindwa. Haleluya! Sasa ndio maana kuna wakati Yesu alikuwa anaongea na mama Msamaria kwenye Yohana 4:14. Umsikie anavyosema. Yohana 4:14, Yesu anaongea na mama Msamaria. Anasema hivi: walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Haleluya! Yesu anaongelea uzima, uzima wa milele, uhai wa milele, raha milele, baraka milele, mafanikio milele, ushindi milele, uweza milele, ili uweze kuwa na ujasiri wa kusema neno hili, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lazima awepo anayekutia nguvu, lazima awepo anayeongezea chaji. Ikiisha chaji huwa inaisha. Haleluya! Chaji huwa inaisha. Inaisha namna gani? Tupate mifano kidogo. Kuna wakati unafanya kazi mpaka unachoka, mpaka unashindwa tena, chaji imeisha au imepungua sana. Haleluya! Kuna wakati hata kwenye michezo, ukitaka kujua mtu huwa anaishiwa nguvu, anaishiwa, anapungukiwa uwezo, nenda kwenye mashindano ya kukimbia. Kuna mashindano yanaitwa 100 meters, kutoka goli mpaka goli. Wote tumesoma shuleni tunajua zile ni mbio za haraka haraka, hakuna kwenda polepole. Akisema on your marks, get ready, go, au inapigwa filimbi, unakurupuka mbio zako zote, unamaliza spidi zote. Haya, hebu niambie, ukimaliza kule wale una nguvu? Ukiambia ongeza, utaongeza? Manake chaji imeisha. Mwingine akifika pale anaanguka kabisa, hata kuhema anafanya wanampepea, mwingine wanampepea, manake chaji imekwisha. Na wasipopepea haraka, chaji inaweza kuisha kabisa. Kuna mbio ndefu za mita 1500, kuna mbio zingine za mita 5000. Zenyewe kwa sababu ni ndefu, huruhusiwi kukurupuka, chaji itaisha kabla. Kwa hiyo unakwenda pole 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 pole, labda ile raundi ya mwisho ndio unaongeza, unamaliza.
Sasa huo ni mfano tu. Kwa hiyo na kwenye maisha yetu haya huwa chaji inaisha au inapungua sana. Kwa sababu gani? Tazama, ulikuwa mtoto mchanga, ukawa kijana mdogo, ukafikia umri wa kabla ya umri wa makamu. Yaani kuna nguvu zinaongezeka kutoka utoto mpaka utu uzima, lakini kuna nguvu zinaanza kupungua kutoka utu uzima kwenda uzee. Nasema kweli, nasema uongo? Kutoka utu uzima kwenda uzee, chaji inaongezeka. Sasa hapo utajaza mwenyewe. Lakini Biblia inasemaje? Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, miaka yao wasio haki itapunguzwa. Sasa kwa neno la Mungu, haijalishi miaka yako, unaweza ukawa mzee na bado una nguvu kama Ibrahimu. Haleluya! Ukiwa na neno la Mungu pungukiwi, nguvu yako unakufa nayo. Kama Kalebu na Yoshua walivyosema, tulivyotoka Misri mpaka tumefika Kanaani, nguvu zetu zile zile hazijapungua. Tunaweza kuingia vitani na kutoka, tunaweza kufanya shughuli zote, nguvu hazijapungua. Musa naye anasema jicho langu alikupofuka miaka 120 yote, nguvu zile zile nilizotoka nazo kule nikiwa na miaka 80 nimefika nazo huku na miaka 120 bado niko vile vile, kwa sababu alikuwa kwenye chaji saa zote, alikuwa kwenye neema ya Mungu saa zote. Hakuna kupungukiwa uzima, hakuna kuumwa, hakuna kugandamizwa, hakuna kuonewa. Sasa sisi unapotoka kwenye chaji unapiga simu we mpaka chaji inakwisha. Maana yake unakwenda kuzurura mpaka neema ya Mungu inafanya nini? Inapungua. Sasa ni hatari kweli kweli. Ndio maana Mungu ametuwekea angalau siku moja, fanya fujo siku 6, ya 7 tulia. Hebu mwambie mwenzio, mwambie ndugu yangu wewe, siku 6 fanya fujo zote mpaka chaji iishe au ibaki nusu au ipungue. Siku ya 7 mbio kanisani kuja kuchajiwa. Haleluya! Sasa hebu tutazame Yohana 5:24. Yohana 5:24. Watu wanafikiri kanisani tunakuja tu bwana, nisipoenda mchungaji asiponiona labda atakwazika na nani. Ni kwa usalama wako wewe mwenyewe. Yohana 5:24 inasema hivi: amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Haleluya. Wewe unayesikia neno hili na kuliamini kwamba limetoka kwa Mungu, unaingiliwa na uzima sasa mpaka milele. Haleluya. Na nasoma pale mbele panapoendelea, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ukristo ni kitu cha hali ya juu sana, kinaleta uzima mahali penye kifo. Ukristo unaleta baraka mahali penye laana. Ukristo unaleta uhuru mahali penye vifungo. Ukristo unaleta utajiri mahali penye umaskini. Ukristo unaleta chakula mahali penye njaa. Ukristo unaleta mavazi mahali penye uchi. Ukristo unaleta hekima mahali penye ujinga. Ukristo unaleta maisha bora mahali penye maisha duni. Jamani, Ukristo ni maisha. Anaposema uzima ana maana maisha. Haleluya. Hebu tuseme hivi, anaposema uzima anamaanisha maisha, uhai, kuendelea kuishi, kuendelea kula, kuendelea kuvaa, kuendelea kutajirika na kuinuliwa. Haleluya.
Sasa tunaenda tena Yohana 6:35, alafu nitasoma 37 mpaka 38. Ni habari ya maisha. Haleluya. Yohana 6:35 nasoma katika jina la Yesu. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Haleluya. Hata mjinga anaelewa kwamba usipokula utakufa. Hata mjinga anaelewa usipokunywa maji unaweza ukafanya ukafa kwa kiu. Na mimi nimewahi kusema jamani, kiu inaniua, kiu inaniua. Hamjawahi kusikia maneno haya? Unaweza ukakosa maji mpaka ukapoteza uhai. Ndio maana Yesu amejaribu kurahisisha kwamba anayelisikia neno hili hata kama ana njaa atapata chakula, hata kama ana kiu atapata maji ya kunywa. Sasa hapo alikuwa anataka kuonyesha tu kwamba kuendelea kwako kuishi kunategemeana na neno la Mungu ambalo unalisikia na kulitii. Haleluya. Yeye ndiye chakula cha uzima, tena yeye ni maji ya uzima, vyote. Kwa hiyo Ukristo unaongelea maisha, unaongelea uhai, unaongelea kuishi. Ukristo huu kwa kusikia neno la Mungu hili, ninakuhakikishia shida zote zinaondoka, magonjwa yote yanaondoka, umaskini unaondoka, hofu inaondoka, uoga wa bila sababu unaondoka, tabia na udhaifu wa mtu binafsi unaondoka kupitia neno la Mungu. Haleluya. Sasa ni heri tu tukubali yaishe, usiache kuja kuchaji uzima wako ulioupunguza siku 6, maana ulikuwa hujaonekana. Ndio maana Israeli walikuwa wanaambiwa siku wanapokwenda kufundishwa neno, walikuwa wanasema hivi, siku ya kuonekana mbele za Bwana. Kwa hiyo leo ni siku ya kuonekana mbele za Bwana, ili kama uzima umepungua upate kuongezewa. Haleluya. Maana hapa tunazungumzia maisha, tunazungumzia uzima, tunazungumzia uhai, tena sio uhai wa muda, uhai wa milele, ikiwa inamaanisha kwamba yale yanayotaka kunyang'anya uhai wako, na wengi wanafikiri ni ugonjwa tu, yako mengi hapa yanang'olewa katika jina la Yesu. Haleluya. 37, Yohana 6:37. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Hebu niongeze mpaka 39. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote anipao Baba nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Haleluya. Na 40 nasema hivi, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ndugu zanguni, Biblia iseme nini tena? Unapomtazama Yesu Kristo aliyeletwa na Mungu, atakupa uzima sasa na uzima milele. Na siku ya mwisho utafufuliwa ufufuo unaitwa ufufuo wa thawabu. Kuna ufufuo wa aibu na ufufuo wa thawabu, ufufuo wa uzima, ufufuo wa watu wanaoingia wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ukiupeleka Ukristo kama maisha umepatia. Ukipeleka Ukristo kama mkusanyiko wa binadamu umeconfuse. Haleluya. Sasa tutazame Yohana 10 mstari wa 27 mpaka ule wa 29. Ninasoma tena katika jina la Yesu.
Mungu anisaidie sana muweze kunielewa na nyinyi awasaidie muweze kumuelewa Mungu wenu. Nasoma mstari wa 27 Yohana 10, nitafika mpaka pale 29. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele. Narudia tena, hawa kondoo wangu nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Anazungumzia uzima, uzima, uzima. Hapa tumekuja kupata uzima unaotoka kwa aliyeanzisha uzima, kupata maisha yanayotoka kwa aliyeanzisha maisha. Sio kama tunavyofikiri sisi, sio kama tulivyosoma shuleni, sio kama uzoefu wetu tulionao. Kuna uzima unatoka mbinguni moja kwa moja. Kanisa ni mbingu na dunia vinafanya kazi kwa pamoja. Haleluya. Tutazame Yohana 17 mstari wa 3. Nasoma katika jina la Yesu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unataka uzima? Basi jifunze umjue aliyeanzisha uzima. Maana yeye aliyeanzisha uzima, ukimjua umejiunganisha na uzima. Haleluya. Mbona mahali pa kufanyia biashara unapajua? Unatafuta nini hapa? Haleluya. Mbona mahali pa kuchukulia pesa benki unapajua? Mahali penye faida mbona unapajua? Sasa mahali pa kupatia uzima ni kwenye neno la Mungu. Haleluya. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumjua Mungu ukamjua kweli ni faida kwako. Mungu akijua umemjua, anajua umeelewa chanzo cha maisha yako, umeelewa chanzo cha uhai wako, umeelewa chanzo cha baraka zako, umeelewa chanzo chako, basi anakupa kila kitu unachotaka, anakuondolea matatizo yote. Kwa hiyo cha kung'ang'ana hapa utakuta bado ni kujifunza, wala sio maombi. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukimjua tu Mungu sawa sawa, ina maana umeelewa zinakotoka baraka, unakotoka ulinzi, yanakotoka mafanikio, unakotoka uponyaji wa magonjwa yote. Ni kwa nani? Kwa Mungu. Duniani vitu vingine vimeshindikana. Haleluya. Ye Mungu nia yake anataka akutunze, akusaidie. Sasa watu ndio watujui. Tazama waraka wa 3 wa Yohana, huu mlango wa kwanza mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe. Hayo ndio maisha. Kufanikiwa ndio nini? Ndio maisha. Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Kuwa na afya ni kufanyaje? Ni kuondolewa magonjwa, kuponywa magonjwa. Narudia tena, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho yako inafanikiwaje? Roho yako inapofundishwa neno la Mungu ikaelewa ilitoka wapi, ina maana vyote ilikotoka hiyo roho viko huko huko. Haleluya. Hii roho kuna mahala ilitoka. Roho yangu kuna mahala ilitoka. Roho yako kuna mahala ilitoka. Hakuna kiwanda cha kutengeneza roho hapa duniani. Hebu muulize mwenzio, ndugu yangu, labda sijasoma sawa sawa. Hapa Tanzania kiwanda cha kutengeneza roho kiko wapi? Hebu akujibu, labda anajua. Haleluya. Huko ilikotoka roho ndiko zinakotoka pesa.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Huko ilikotoka roho ndiko unakotoka ulinzi wa kweli wa kukulinda wewe na vitu ambavyo mgambo hawezi, mbwa hawezi, hilizi haiwezi. Kila silaha itakayofanyika dhidi yako haitafanikiwa. Haleluya. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, niko pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia. Huko ilikotoka roho unatoka ulinzi. Hasa kulindwa ni maisha, kwa sababu usipolindwa unaweza kuonewa. Huko ilikotoka roho yako ndiko ulikotoka mwili wako. Kwa hiyo huko ukipajua ilikotoka roho, ulikotoka mwili, na maisha yanatoka huko huko. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Baraka ni maisha, baraka ni vitu, baraka ni mali, baraka ni miaka ya kuishi. Amebarikiwa kuishi miaka mingi. Haleluya. Sasa yeye Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yako yote, ni maisha na kuwa na afya yako. Maana yake uwe na afya, usiwe na ugonjwa. Haleluya. Ndio maana tumesema tunapiga vita tunapovuka mwaka huu wa 2013, mwaka wenye namba tasa, tunaingia mwaka 2014 wenye namba inayogawanyika vizuri, namba shufwa. Maana yake tunakwenda kupata double portion. Double portion maana yake kuna upako mara mbili zaidi kuliko namba 7. Namba 7 ni namba kamilifu. Namba 14 ni kamilifu mara mbili. Haleluya. Kwa hiyo mwaka 2014 hatuvuki na ugonjwa hapa, watu wote katika jina la Yesu. Haleluya. Kumbukumbu zako za magonjwa pale ulipoficha, futa, hazipo, choma ile, mimi nakuambia kabisa, huna ugonjwa. Sasa usipotini wewe, namba 14 ni namba ya double anointing, ni namba ya double portion, ni namba ya kibali maradufu, kibali mara mbili, uzima mara mbili, usalama mara mbili, utajiri mara mbili, baraka mara mbili, raha mara mbili, nguvu mara mbili. Haleluya. Kwa sababu hii mimi ndimi chakula cha uzima. Haleluya. Umekula chakula cha uzima. Uzima wa milele ni nini? Wakujue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliye mtuma. Sasa kama umeshamjua Mungu kwa kukubaliana kuja siku ya saba kuchaji uzima wako, mimi natangaza ugonjwa ulioko ndani yako, tii katika jina la Yesu. Ondoka ndani ya mtu huyu sasa hivi kwa jina la Yesu. Haleluya. Shida iliyoko ndani imejificha na wewe umetii, umekuja kumjua Mungu ili ujue ulikotoka wewe, ilikotoka roho yako. Basi huko huko ndio uzima unatoka. Kwa hiyo ugonjwa hauna kibali. Kwa hiyo ugonjwa wowote wa wazi, ugonjwa wa siri, ugonjwa uliokuwa unapambana nao we mwenyewe kimya kimya, maana kuna mwingine huwezi kusema. Sasa kwa jina la Yesu, ugonjwa huo unajulikana haujulikani, toka kwa jina la Yesu. Huruhusi kukaa ndani ya mtu huyu. Haleluya. Mungu amesema ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Sasa roho yako imefanikiwa. Sasa udhaifu, magonjwa, mateso, migandamizo, nguvu za giza hazina nafasi. Kuna magonjwa yanatoka kwa shetani tu, wala sio magonjwa ya kweli. Haleluya. Tutazame sasa kwa makini kweli hapa tunapomalizia, ndio pana nguvu kuliko mistari tulikotoka. Kumbukumbu 32 mstari wa 44 mpaka wa 47. Nasoma katika jina la Yesu na Mungu anisaidie. Musa akaja akasema maneno haya yote ya wimbo huu masikioni mwa watu, yeye na Yoshua mwana wa Nuni. Musa akamaliza kuambia Israeli wote maneno haya yote, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii. Kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu. Na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi muivukiayo Yordani kuimiliki. Jamani, Biblia iko wazi kabisa. Ukifunuliwa ukweli wa neno la Mungu, Musa anawaambia kabisa Waisraeli wayatunze maneno haya na kuyaweka wapi? Moyoni. Tena wawaamuru na watoto wao waweke hayo maneno wapi? Moyoni, kwa sababu haya maneno ndio maisha yao. Neno la Mungu limebeba uhai wako. Neno la Mungu limebeba maisha yako. Neno la Mungu limebeba baraka zako. Neno la Mungu limebeba usalama wako. Neno la Mungu limebeba uzima wako. Kwa hiyo ukiliweka moyoni neno hili na kuamini kile alichosema Mungu na kubadilisha msimamo wako na mtazamo kwenye maisha yako. Maana kuna mwingine msimamo wake anajua ugonjwa huu utanimaliza. Mimi nasema huna ugonjwa wa kukumaliza katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mwingine mtazamo wake anasema, bwana maisha yameharibika, miaka hii maisha ni magumu, biashara haziendi. Miaka hii maisha ni rahisi, biashara zinaenda kwa neno la Mungu. Haleluya. Mwingine anatazama kwamba mchawi ni hodari kweli kweli, atanimaliza, ataniua kule. Mchawi ni dhaifu sana, atakufa yeye katika jina la Yesu asipoangalia. Haleluya. Wewe utaendelea kuishi kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Tatizo hatuelewi. Neno hili limebeba maisha yetu, na sisi tumekuja kuchaji maisha leo. Kwa hiyo tunapata maisha maradufu kama ilivyokuwa zamani. Mwaka huu na mwaka kesho utakapoufikia utakuwa na maisha double double. Haleluya. Utakuwa na maisha double double. Kwa sababu 7 ongeza 7 ni double double. 7 yenyewe peke yake mbele za Mungu ina nguvu kweli, ni namba ya ukamilifu. Sasa 7 ziko ngapi? 2. 7 ongeza 7 14. Ni double double. Haleluya. Hebu tutazame andiko lingine kwenye Kumbukumbu ile 6. Naanza kusoma mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule wa 7. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Jamani, Mungu aseme nini? Anasema sheria hizi ni kwa faida yako wewe na mwanao na mwana wa mwanao, manake na mjukuu wako. Utakapozielewa hizi, zimebeba maisha yako na siku zako zitaongezwa. Kile kilichokuwa kinataka kumaliza siku zako, ama ni ugonjwa ama ni mateso, ni lazima ukielewa hii kinaondoka katika jina la Yesu automatic. Haleluya. Utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Kweli inaondoa matatizo. Haleluya. Sasa yatazame maisha yako kama Mungu anavyokutazama, kama Mungu anavyosema. Usijione dhaifu, Mungu anasema wewe una nguvu. Usijione unaumwa, Mungu anasema umeshapona. Usijione maskini, Mungu anakuona wewe tajiri. Haleluya. Hebu tuendelee. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Haleluya. Upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, maana yake nini? Kufanikiwa na kuongezeka sana, na siku zako ziongezwe. Jamani, maisha yetu yamo ndani ya neno la Mungu, ili uelewe roho yako ilikotoka na mwili wako ulikotoka, na vyote unavyotafuta viko huko huko ulikotoka. Kazi yako ni kutafuta sasa kwenye neno la Mungu. Haleluya. Naenda mstari wa 4. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Haleluya. Naendelea mpaka mstari wa 9. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Haleluya. Kwenye maneno haya ya Mungu kuna maisha, kuna mafanikio, kuna ushindi, kuna uzima, kuna usalama, Kuna ulinzi, kuna raha, kuna amani, kuna furaha, kuna uvumilivu, kuna uweza wa Mungu. Mwishowe unamalizia na Wafilipi 4:13, na yaweza basi mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Tazama Kumbukumbu 5 mstari wa 29 mpaka ule wa 33, nasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Kufanikiwa wao na watoto wao milele. Enda uambie, rudini hemani mwenu, lakini wewe simama hapa karibu nami, nami nitanena nawe sheria zote na amri na hukumu utakazowafunza wapate kuzifanya katika nchi niwapayo kuimiliki. Tunzeni basi mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mnayoimiliki. Haleluya. Jamani, maisha yetu yako ndani ya neno la Mungu. Unataka kuwa hai? Unataka kufanikiwa? Unataka kuongezeka? Unataka kuishi miaka mingi? Elewa alichosema Mungu, kinakuelekeza ulikotoka. Na vyote unavyotafuta unatakiwa utazame kule kule ulikotoka, vipo. Haleluya. Tatizo watu wanakaa duniani mpaka wanajisahau, wanajifanya wamecontrol, wanajifanya wana uzoefu. Sasa wanajifanya watu wanaweza kucheza na maisha. Huwezi. Huwezi kutafuta maisha hapa duniani. Maisha yanamilikiwa na aliyeileta roho yako. Haleluya. Mahali ilipo roho yako ndipo na hazina yako ilipo. Haleluya. Roho ilikotoka ndicho hicho unachong'ang'ana, unachotafuta kiko kule kule. Kiko mikononi mwa Mungu. Haleluya. Na ndio maana Yohana 10:10 inakatiza sasa. Inakueleza anayekuharibu na inakueleza atakayekutengeneza. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tena. Yesu hakuja kuhubiri dini. Yesu hakuja kufundisha kitu kingine. Amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tena. Tuwe na uzima double double. Tuwe na uzima mara mbili. Tuwe na uzima tele, ili uzima mwingine tuwe tunawagawia wagonjwa. Ukiona kuna mgonjwa mahala, ukiwa na uzima tele, ndio nasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hicho kitu uzima wako unamuingia yule mwingine, ule ugonjwa unatoka. Ni kitu cha hali ya juu kweli kweli. Sasa hebu uvivu wa kutokuja siku ya saba kanisani tuuache, maana unakuja kuchaji uzima. Unapoelewa neno la leo linakuongezea uzima tena eneo hilo uliloelewa. Lile eneo ambalo huelewi huwezi kulipokea. Sasa usipokuja, ina maana hicho walichoelewa wenzako wewe utakikosa. Sasa ukikikosa ni kwa hasara yako wewe mwenyewe. Haleluya. Basi Mungu atusaidie sana kuelewa kwamba maisha haya haitukuyaanzisha sisi, hawakuanzisha wazazi wetu, haikuanzisha serikali. Maisha haya yalianzishwa na Mungu ambaye anatuunganisha. Huyo Mungu anatuunganisha na neno lake ili neno lake lituunganishe na yeye. Haleluya. Ukijifunza neno ukalielewa, umejiunganisha nalo. Na ukijiunganisha na hizi ahadi, ili neno, ukijiunganisha na uzima uliosema humu, baraka zilizosema humu, zinakuunganisha na Mungu akupe hizo baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kufikia hapo, natamani nimalizie somo hili hapa, ila hebu tuombe kwa maneno mafupi sana. Hivyo hivyo ukiwa umekaa, sema: Mungu Baba, nimeelewa kumbe roho yangu ilitoka kwako na mwili huu ulitoka kwako, na kuna vitu vingi mimi nahitaji kutoka huko huko nilikotoka.
Nahitaji mafanikio, baraka, ushindi, uzima. Mimi sitaki magonjwa, mateso, migandamizo, umaskini, ufukara, kuonewa. Hivyo vinatoka pengine kwa mgeni anayeitwa Shetani. Wewe mgeni Shetani, toka katika maisha yangu, huna mamlaka kabisa. Mimi nimeijua kweli, na kweli hii itaniongezea uzima, uhai, baraka, mafanikio. Nitaongezeka, nitainuliwa, nitatajirika, nitaishi kwa amani na furaha, nitafanikiwa katika maeneo yote na nitakuwa na afya kama vile roho yangu ifanikiwavyo. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Tuseme amen na tumshangilie Bwana. Haleluya.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipata katika simu zifuatazo: 0767 40 97 40. Simu ya pili ni 0767 40 98 40. Simu ya tatu ni 0715 40 98 40 na simu ya nne 0784 40 98 40. Au ninaweza kupatikana kwenye mtandao kwenye email ifuatayo: amikiambari@yahoo.com. Kwa kutumia simu hizo na email hii ninapatikana muda wote. Mungu akubariki na azidi kukutia nguvu na kukuimarisha. Amen.